Hello, Bwana asifiwe. Karibu kwenye sehemu ya pili. Kama kawaida, nyuma ya kamera mke wangu Neema Daniel, I love you. Na tuko hapa Kingsway Hotel, wadhamini wetu, na tunaendelea kujifunza kwenye neno la Mungu juu ya kushinda tamaa hasa ya uzinzi, namna ya kushinda zinaa kwa urahisi kabisa. Na tumetoka kuzungumzia vitu mbalimbali, unaweza ukaangalia kwenye video iliyopita ya part 1, lakini sasa tunaendelea kwenye sehemu inayofuata ya njia ya kushinda hizo tamaa za uzinzi. Watu wengi sana ili jambo limekuwa likiwasumbua. Kwa hiyo ni vizuri kama wewe ni mmoja wao, unaweza ukanisikiliza vizuri, lakini pia inawezekana hausumbuliwi na hicho kitu, lakini ukapata kitu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, na pia unaweza ukasubscribe video yetu amini channel yetu, pamoja na kutoa comment na kulike video hii. Karibu sana. Now, njia za kushinda tamaa za uzinzi zipo njia nyingi, lakini mimi kwa neema ya Mungu nimepewa njia zifuatazo, ambapo nitazungumzia njia takribani njia kama sita hivi. Njia ya kwanza kabisa ambayo mimi kwangu naiona ni njia kubwa, mlango mkubwa ambao shetani anautumia kukufanya uanguke katika zinaa, njia kubwa ni mazingira. Watu wengi sana huwa wanashangaa, habari nyingi zinatokea. Unaweza ukasikia taarifa kuna mchungaji alikuwa amepigiwa simu, hizo stories zipo nyingi sana. Akapigiwa simu na muumini usiku wa manane, naumwa naumwa. Matokeo yake akafika kule akatengenezewa mazingira, akajikuta ameanguka dhambini. Wapo wengine walifanyiwa na wachungaji namna ya njoni kuombee. Mtu alikuwa anamwamini kweli Mungu, lakini katika maombi akaguswa hapa na pale, mwisho wa siku akajikuta ameanguka dhambini. Kuna wengine walikuwa ni wachumba, walipendana na wakakubaliana kwamba hatutakuwa pamoja kwa namna ya kukutana kimwili mpaka ndoa, lakini kabla ya kwenye ndoa wakajikuta wamekutana kimwili, na wengine wakajikuta mwanamke amepata ujauzito. Wengine wametumia mbinu mbalimbali, lakini wamejikuta wakifanya haya na haya, lakini yote ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa mazingira. Namna ambavyo unatengeneza mazingira yako ndivyo yanavyokutengenezea hali ya kushinda au kushindwa kwenye swala la uzinzi. Kwa mfano, unapokuwa umeenda night club, umekutana na wadada ambao wamevaa hivi na vile na vile, na unasema umeokoka, unataka, kuna mtu mmoja alisema anataka akaangalie namna ya kufundisha ili namna gani ya kushinda ujana, naye alipoenda kwenye maeneo ya night club akajikuta ameanguka. Kwa nini? Mazingira. Mazingira unayoyatengeneza, mazingira ambayo uliwahi kuwa nayo, mazingira ambayo unayatumia unapotumia chombo chako, kwa mfano device za simu, mazingira ambayo unajiweka huwa yanapelekea kwa kiasi kikubwa kushindwa kupata ushindi dhidi ya hizi tamaa. Kisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Kitendo cha kukimbia manake ni kukaa mbali na mazingira ya tamaa hizo za ujanani. Mfano mzuri, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme utagundua kuna mfalme mmoja maarufu sana anaitwa Daudi. Kipindi ambacho alipaswa kuwa kwenye mazingira ya kulipigania taifa la Israel, yani kwenye vita, yeye alibaki nyumbani. Alipokuwa nyumbani akatembea juu gorofani, Biblia inasema akamwona mwanamke mzuri anaoga. Daudi akaingiwa na tamaa baada ya kumwona yule mwanamke anaoga. Kwa sababu gani? Mazingira ambayo alipaswa kuwepo hakuwepo, badala yake alikuwa kwenye mazingira yasiyokuwa sahihi. Tukiangalia kwa habari ya Yusufu, yeye alipokuwa akibembelezwa na mke wa Potifa, hiyo habari ya Yusufu ambaye baadaye aliuzwa kuelekea Misri. Alipokuwa na mke wa Potifa, alikuwa kwenye mazingira ambayo yangeweza kumpelekea kufanya zinaa, na nafikiri mstari utauona unapita hapo chini ukielezea juu ya hiyo habari kwa kifupi. Na alipokuwa akiwaka tamaa yule mke wa Potifa, mazingira yaliyokuwepo na Yusufu, manake Yusufu ilikuwa kwa namna yoyote lazima aanguke katika uzinzi, lakini Yusufu aliamua kukimbia nje ya lile eneo, akakimbia mbali na yale mazingira, na kwa kuwa alikuwa ameng'ang'aniwa, akajikuta ameacha shati lake, amini nguo yake mikononi mwa yule mke wa Potifa. Ni nini maana yake? Kwa nini Yusufu asingekaa na kumkataza yule mwanamke, usiniguse, niache na nini na nini? Kwa sababu Yusufu alijua swala la uzinzi ni swala ambalo hauwezi ukalishinda kwa kuzungumza peke yake, hauwezi kwa kulishinda kwa kushindana na mtu kwa mazingira ambayo yanashawishi kufanyika kwa tukio hilo. Na watu wengi sana wanalalamika kwa nini watu wanapenda sana kuzungumzia uzinzi makanisani na wapi. Neno la Mungu linasema ya kwamba dhambi zote zinafanyika nje ya mwili, lakini dhambi ya uzinzi inahusisha mwili, mwili huo ambao neno la Mungu pia limesema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni dhambi ambayo ya kuikimbia. Kwa hiyo achana na mazingira yoyote ambayo unahisi hutaweza kushinda dhambi ya uzinzi. Hata kama kwa akili za kawaida unaweza ilikaja wazo la kwamba hapa nitaongea na huyu dada au nitaongea na huyu kaka, hamna shida yoyote. Kama ni mazingira ambayo yanapelekea tamaa ya aina hii ya uzinzi, kimbia mazingira hayo, ondoka kwenye hayo mazingira, utashinda. Jambo la pili ni uchaguzi wa marafiki, uchaguzi sahihi wa marafiki. Katika eneo ambalo watu wengi sana wamejikuta wakianguka kwenye dhambi ya uzinzi ni pamoja na eneo la kuchagua marafiki. Mtu mmoja akasema, show me your friends and I will show you your future. Kwa nini? Kwa sababu marafiki ni watu ambao wana influence kubwa sana kwenye maisha yetu. Ni watu ambao wanatengeneza hamasa kubwa kwenye maisha yetu. Inawezekana zaidi ya 60% ya jinsi ulivyo leo, zaidi ya 60% pengine ya mawazo unayowaza leo ni kutokana na marafiki ambao umekuwa nao. Kwenye swala la uzinzi, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 inaanza na neno inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa nini neno la Mungu linasema msidanganyike? Kwa sababu neno la Mungu linatambua kabisa kuna watu ambao wangeweza kuja na kauli za kuonyesha kwamba what they can talk with anybody na hawawezi kupata madhara yoyote. Na wapo watu wengi wanaamini ya kwamba mimi naweza nikazungumza na yoyote lakini siwezi kuathirika. Lakini neno la Mungu linasema usidanganyike na hiyo ideology ulionayo kichwani. Amua kuwa na marafiki sahihi. Marafiki wanaweza wakawa hawajaokoka kama ulivyookoka wewe, lakini wanakuwa ni marafiki ambao hawatakuinfluence kufanya uzinzi. Na hata kama marafiki ni walokole, ni wasabato, ni wa KKKT, ni wa Roman Catholic, wowote wa Kristo aina yoyote, lakini wameanguka kwenye ile eneo la uzinzi, neno la Mungu linasema ya kwamba hao watu usichangamane nao. Nitakusomea hilo andiko kwenye tunapoendelea. Lakini Mithali sura ya 13 mstari wa 20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Unapokuwa na rafiki mwenye hekima. Sasa hapa hekima yoyote unaijua wewe, hekima ya uchumi, hekima ya kiroho, hekima ya chochote, lakini hata hekima ya kushinda uzinzi, hekima ya kushinda dhambi. Unapokuwa na marafiki kama hao, neno la Mungu linasema na wewe utakuwa na ile hekima. Kwa hiyo hekima, moja ya njia ya kupata hekima ni pamoja na kuwa na marafiki sahihi. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ambayo ndio nitamani tusome tupate hiyo, kwa nini tusichangamane na hao watu.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9, sura ya 5 mstari wa 9 mpaka 11. Wakorintho wa kwanza 5:9 mpaka 11 inasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Alafu anasema hivi, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii au na wenye kutamani au na wanyang'anyi au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, nawaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi au mtu wa namna hii, msikubali hata kula naye. So neno la Mungu hapa linazungumza. Kwanza amesema kwamba msichangamane na wazinzi, lakini akiwa na maana ya kuchangamana kiurafiki. Ndio maana mstari wa 10 akasema, sisemi ya kwamba msichangamane kabisa na watu wa dunia hii, no. Maana yake kwenye kazi unayofanya, shule unayosoma, chuo unachosoma, biashara unayofanya, kilimo unachofanya, chochote unachokifanya, wapo watu wazinzi utakutana nao. Wengine watakuwa ni mabosi wako, wengine watakuwa chini yako, wengine watakuwa ni co-workers of the same rank, wengine wanaweza wakawa ni watu ambao kwa namna moja au nyingine unakutana nao na unawahitaji kwenye mambo mengine. Lakini hapa anazungumza kwenye mstari wa 11 na nikaibodi kwamba lakini mambo hayo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa mzinzi, lelelelelele, imetaja na sifa zingine, lakini ikianza na neno akiwa mzinzi. Maanake ni kwamba mtu aitwaye ndugu ni rafiki, kwa sababu ingesema msichangamane na ndugu, ila mtu anayeitwa ndugu ni rafiki. Na ndio maana kwa mfano nichukulie mimi maisha yangu, katika watu ambao nilikuwa bahatika kuwa nao karibu, kuna marafiki nilikuwa nao karibu kuliko ndugu, na hata ninavyozungumza hapa wanajifahamu. Nilikuwa nao karibu kuliko naweza kusema kuliko ndugu au kama ndugu, kwa sababu rafiki ni mtu ambaye anaweza kuinvest vitu kwako, ni mtu ambaye anaweza kukuamini na wewe ukamwamini mkashibana, kwa hiyo mnakuwa ni ndugu. Lakini mtu wa namna hiyo ambaye wewe unamuita kama ndugu, kama ni ana tabia za uzinzi na tabia zilizotajwa katika kitabu hiki, usichangamane tena. Biblia inasema usikubali hata kula naye. Hili ni agano jipya na sio agano la kale kwamba labda ni kipindi cha sheria. Hili ni agano jipya, kipindi cha neema, ya kwamba kuna wakati unatakiwa usile nao, usitafute namna ya kutoka naye, twende hoteli fulani tukale tupige stori, rafiki yangu na yeye ni mzinifu na unafahamu. Stop kuchangamana naye, hiyo itakusaidia. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu ya kwamba marafiki sahihi ni muhimu kuwachagua. Unawachaguaje marafiki? Kuna namna ya kutengeneza urafiki, lakini kuna namna kutengeneza urafiki kwa maana ya kuapproach, kuzungumza nao na kutengeneza mazingira ya urafiki. Lakini kuna namna maisha yako, lifestyle yako unayoamua kuiishi inaanza kupruni marafiki. Lakini pale ambapo unapokubali wewe kupungua na Roho Mtakatifu akajaa zaidi ndani yako, kwa namna hiyo unatengeneza mazingira ambayo utakuwa na marafiki sahihi kuliko kipindi ambacho ungeamua kutumia akili zako mwenyewe. Ndio maana neno la Mungu linasema amtumaini Mungu wala usizitegemee akili zako. Sio kwamba usizitumie, ila usizitegemee. Na hilo ni jambo la muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo namna utakavyokuwa ndivyo marafiki zako watakavyokuwa, marafiki zako watakavyokuwa ndivyo na wewe utakavyokuwa. Jambo la tatu, neno la Mungu linatusisitiza kuwa na maono. Mtu anapokuwa na maono, ukiwa na maono manake kuna namna utakayoamua kufocus na mambo yako. Kuna namna ambayo utaamua kufocus na malengo yako na maono yako unayoyaona mbele. Unapokuwa na maono, unakuwa na kitu kinazaliwa kinachoitwa self control. Lakini kama unaishi tu, hujui kesho unataka kuwa nani. Kama unaishi tu, hujui kesho ufanye kitu gani ili ufikie pale unapotaka kukua. Kama unaishi hujui namna gani ya kufika kule unakotaka kuwa, nataka nikwambie uko kwenye hatari Ya kuendelea kuanguka kwenye dhambi ya uzinifu. Kwa hiyo kwa leo amini kwa kipindi hiki naomba niishie kwenye hizi dhima tatu, lakini kwa mwisho nisisitize, unapokuwa na maono, maana yake utatengeneza marafiki wanaofanana na maono yako. Unapokuwa na maono, maana yake kuna tabia utazitengeneza ili kufikia maono yako. Kama wewe unataka kuwa rubani kwa mfano, au unataka kuwa mtumishi wa Mungu, huwezi ukajiachia kuzinizini tu ovyo, kwa sababu utakuwa una hofu ya kutokutimiza ndoto zako. Kama wewe unataka vyovyote unavyotaka kuwa, hakikisha kuwa una maono. Maono ni moja kati ya silaha ya kusaidia wewe kujizuia, kama ambavyo Mithali 29:18 inavyosema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Mungu akubariki, tuonane katika sehemu ya tatu.